Kilifichwa na akajua ni siri.
Usimwambie mtu.
Ndiyo alikifanya, ila gizani pasipokuwa na mtu.
Silale.
Japo siri ni ya mtu mmoja, ila kama hutanaswa na Gossip Cop
Noni hino. Mambo ya binadamu kaka.
vitaongea vidole.
Halo? Samahani lakini.
You heard?
Nitoboe. E bwana, juzi kati hapo mida ya usiku usiku, pande za Magomeni, maeneo ya kituo cha polisi kulijaa na watu shazi, wengine wakiwa na majonzi, wengine wakiwa na furaha. Inasemekana lakini eti hiyo ni baada ya ndugu yetu kuwekewa mtego wa kimahaba na kiteknolojia. Inasemekana lakini eti alikuwa anadaiwa, watu wakamtegeshea mwanadada mmoja mrembo ana sauti tamu. Braza kaka akajaa kwenye 18 za watu, peng, kapigwa pingu polisi. Promota Albabu, unaongea na Gossip Cop kutoka XXL Clouds FM, mhariri wa makorokocho.co.
Namba yako nao Sudi, niambie mwanangu.
Imekuwaje siku hizi unawapeleka watu polisi bwana?
Kituo cha polisi bana, si Mavoko mshikaji wangu.
Rich Mavoko huyo, kisa
Mavoko mimi niliongea naye biashara ya show, au sio bana?
ukamlipa.
Nikamlipa advance yake tarehe 17 mwezi wa 8 2015. Show tarehe 29, ushanielewa? Kwa hiyo mwisho wa siku Ijumaa ambayo kesho yake ndo show, nampigia simu hajapokea, akaniambia na matatizo nimpigie meneja yake anaitwa Rama. Ili nimtumie nauli. Nikamwambia Rama, nauli kutoka Dar es Salaam mpaka Namanga bei gani? Akaniambia nauli ajui. Nikamwambia basi mara mwisho mimi nilimlipia msanii mmoja 35,000. Sasa ngoja niulize na kuaje. Akaniambia nitumie hiyo, ikiwa tofauti nitakwambia. Nikamwambia basi poa. Nikamtumia 175,000 ya wasanii watano, Mavoko na watu wake wanne. Kwa hiyo nikatuma 175,000 ambayo ni 35 mara 5. Sema baadaye akanicheki, akaniambia Arbabu nauli 45,000. Kwa hiyo ina maana inabidi hela uongeze. Nikamwambia mimi nipo kwenye PA sasa hivi, kama vipi waongezea, si uko Ubungo ongezea hiyo hela afu mimi nitakupa. Akaniambia fresh, mimi nikalala fresh mwanangu. Akajua mipango inaenda vizuri. Sasa mimi naamka saa 3 asubuhi na message za Mavoko za kwenye WhatsApp, analalamika, oh sijui nini sielewi, nimekuja Ubungo nachoreka hapa tukibao, mimi hapa nauli haijapungua, meneja yangu simuelewi, nitaka sielewi. Nakuja kwenye inbox nakuta message saa 12:52, jamaa anasema haya kaka. Mimi mbona sielewi saa 3 na maana hajapanda basi mpaka saa hizi hawa watakuja saa ngapi huko? Ndio tukafanya mawasiliano. Kwa hiyo tukatokea kwamba wao wameenda Ubungo nauli haijatosha, ile shilingi 25,000 Soudy Brown nimefanya Mavoko asije kwenye show, wakati yeye anadai 500,000 ambayo angetakiwa hafanyi show mpaka apewe 500,000 yake. Kwa hiyo 25,000 akaondoka yeye Ubungo na watu 8 mpaka nyumbani kwao, 25,000, just imagine. Wakati mimi nafanya naye show za percent kibao tu, simpe shilingi 10 mpaka akija kwenye show tunagawana sawa kwa sawa, lakini show hii nimemlipa hela yake mapema, kashindwa kuja kwa sababu ya shilingi 25,000. Kitu mimi kimeniuma, lakini sikutaka kugombana naye. Nikamwambia Mavoko mpaka dakika muda ushakwenda, mimi nakulipia ndege mwanangu, njoo wewe peke yako, aona madansa hata wawili, pia akakataa. Sasa mimi nikaona kafanya kusudi mwanangu, mimi nikaona kafanya kusudi, nikapata hasara. Kwa mwisho wa siku mimi show sikuifanya, watu nikawaambia bwana hamna show, wakarudi wamekasirika na Manga, ikawa issue kubwa nini, nikaenda kufungua kesi. Kufungua kesi akatakiwa akamatwe, aletwe na Manga ili aendelee na kesi yake. Sasa mimi kuna mwanangu mmoja yuko Dar hapo, nikamtumia, nikamwambia natafuta demu, ampige simu Mavoko, amchote kiakili, mkamate, mpeleke polisi, afu nitakupa namba ya OCD, asubuhi tukizogana na Manga.
E bwana, kwa hiyo Rich Mavoko dhaifu kwenye masuala ya kwichi kwichi.
Rich katongoza kajaa kwenye 18, kakamatwa yani kama kitu gani mwanangu? Yaani fresh yani. Yeye mwenyewe Rich mwenyewe kama alikuwa kasanuka, kwa sababu yeye mwenyewe pia kwenda kijinga jinga na sasa kaenda na yani kaenda kiakili akili, lakini ndio hivyo mwanamke ana nguvu. Na mimi nilimwambia yule mwana mimi nilimwambia Rich huwezi kumkamata kwa akili zako timamu. Wewe mtafutie mwanamke atamkamata Rich. Wewe peke yako hutoweza. Yeye mwana mwenyewe pia kaenda na demu, kaenda na washikaji na polisi juu ndo ikabidi apatikane.
Kwa hiyo Rich Mavoko akadakwa.
Aya alidakwa kutoka kwenye defender kabisa kapelekwa kituoni.
Hiyo ilikuwa si mchezo hiyo, usiku usiku, vuta ni kuvute, majadiliano, watu wakajaa pale polisi Magomeni, huku na huku, huku na huku. Rich Mavoko akaachiwa kwa mkataba. Kwa hiyo wewe promoter Albabu unataka ulipwe kiasi gani na Rich Mavoko? Utafuta hii kesi.
Yaani hapa mwanangu yaani kiukweli kabisa ile wangu ile safi kabisa, mimi akinitia milioni 5 mimi nitakuwa nimeridhika, au milioni na nusu at least yani. Ingawaje kwenye mkataba kumeandikwa 3.5, yaani hiyo imeandikwa kibinadamu, yaani kwamba ile tusitafute tamaa. Lakini kama mimi nataka kulipa kabisa muda wangu mwingi uliopoteza kinigia milioni 5 mimi nitaridhika.
Rich Mavoko anatakiwa alipe milioni 4.5 au milioni 5. Je, ataweza kulipa umtonyo wote? Muda haututoshi. Kesho atatoboa.
You heard?